Jambo ndugu yangu, bonjour mahali popote kwenye unapatikana. Leo tunakuletea remede kidogo ya hemoroide. Kama uko nasumbuliwa na hemoroide na kuko mwenye anakuwaka iko na hemoroide hata jua kama iko na hemoroide. Hii remede tunakufanyia hapa haiko dawa ya mtu mwenye hemoroide ilishatoka. Hii ni dawa ya mtu mwenye hemoroide inaanza iko na msumbua. Kwanza nataka kukuambia masinye yenye mtu mwenye hemoroide inaanza kumsumbua anasikiaka. Huko mwenyewe akitembea anasikiaka huku kumatako kunatoka mai. Njo sinye hemoroide gisi inaanzaka. Anatembea tu anajisikia huku kumatako kunalobana, mai inakuwa kunatoka kote ya anisi. Kuko mwengine akishakuwa nasikia vile, mwengine anaanza kusikia mai iko natoka na kuwasha ndani ya anise, kunawasha sana, saa yote kunawasha. Kukishaanza kuwasha vile, hata mwanaume inaanzaka deja kuafeblire nguvu ya bwanaume. Mwanaume akishaanza sikia kwa anise kunawasha wakati hemoroide inaanza deja, inaanzaka kuafeblire au inaanzaka kuua nguvu ya wanaume, kupunguza nguvu ya wanaume polepole. Mwingine anasikiaka constipation, uko nasikia kuanise kunawasha sana, ukitembea kunatoka mai sana. Haiko mai ya sana yenye kusema sema utayaza bido au kopo, hapana. Unajisikia tu huku matako kuna lobana, ni mai inakuwa natoka kuanise, iko effet ya hemoroide. Constipation ya sana, ukishakuwa mwa ile niveau utakuwa deja na constipation, na ile constipation tumbu inaanza kungoroma saa yote brrr, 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 na uko nasikia ile maefe yote, jua kama ni hemoroide. Nataya vitu kama ine. Ukishaanza sikia kwa anise kuko natoka mai huko kumatako, unasikia kuna washa sana, surtout wakati uko natembea, unasikia mtu uko natembea me iko napenda tu aingize mikono ndani ya anise kule kumatako ende akune. Unasikia constipation sana, maana uko nakula hawende kunyamba kuwese. Unasikia tumbu inangoroma sana, bile bitu biine kama vitano venye mimi nakutaia pale, ukibisikia biote vinakukamata, jua kama uko na hemoroide. Kama ni mwanaume akishakuwa mwa ile niveau deja inaendaka napunguza nguvu ya wanaume. Utaanza deja shida na mama munyumba, mkitanda itakuwa samwa probleme, wakati mwa vinakamata, wakati ingine havitakamata. Sasa utawaza ni bulozi, haiko bulozi. Kumbe sasa ukishasikia vile, ukamate hii dawa tumekuonesha hapa. Unakamata matungulu hai, unaikatakata, unaimenya, unaikatakata gisi unaona tuko nafanya hapa. Kwa we mwenye uko nasikia vile nimesema, hapana mwenye hemoroide iliisha toka yote, hapana. Unisikilize mzuri. Mwenye hemoroide iliisha toka, hapana. Mwenye hemoroide ilisha toka, tutaleta remede ya mtu mwenye hemoroide ilisha toka nyuma. Apre hii, endelea tu kufata hizi video zetu, ujiabone kama hujajiabone, utapata dawa yote hapa tunakutilia kwa bure, hautalipa sanfra, wewe utakuwa unafuata tu video. Kumbe ujiabone kwa hii chaîne, upartage video sana, mwenye na hii probleme inaweza kumsaidia. Finyanga ile kengele au cloche de notification, tukitia video ingine usiikose. Kwa mtu mwenye na hemoroide yenyewe ilishatoka, tutaleta video nyuma, tutakuonesha dawa yenyewe utatia, hata kama ilishatoka damu iko natoka mingi, hemoroide yako itarudia na utapona. Sasa hii ni kwa mtu mwenye hemoroide haiyatoka, juu kuko hemoroide interne, hemoroide ya ndani na hemoroide externe. Mwenye nasikia ile maefe ile ni hemoroide. Kamata sasa hii matungulu hai uikatekate, ukishaikatakata ufanye gisi sie tunafanya hapa. Kamata tisinia yako au chungu, tia hii matungulu yako pale.
Kukachungu kadogo. Ukishatie matungulu yako pale kukale kachungu kadogo, au kama uko na pano sawa hii yenye mimi nimetumikisha, utakamata vere ya maziwa, utakamata vere ya maziwa, unaongeza maziwa ya mai, unaongeza, afu utatia na asali. Mie sikupata asali, njo maana unaona mie na kuonesha tu dawa hapa hapa. Utamixe na asali kama pao tatu ya asali, kisha sasa utaitia kumoto. Nasema unakatakata matungulu hai, unakamata vere ya maziwa, glase ya maziwa, kisha utakamata pao tatu au ine ya asali, njo utamixe, unaitia kumoto, inatokota gisi unaona inatokota hapa. Ikishatokota hivi utavuruga vuruga, utavuruga vuruga juu ikamatane, maanake tuko natengeneza pate. Tukishatengeneza pate na waza unaona gisi binakuwa hapa, binakosa njoo asali. Inaomba we utengeneze utie na asali kama uko nateseka na hii magonjwa imeanza kukusumbua ya hemoroide. Asali ingekuwa ungeona kulere inakamata kulere ya shokola, unajua kulere ya asali. Sasa bekisha hivi hivi pamoja na asali, kama uliongeza vyote, unavishushaka sasa, unavitosha kumoto, unavitia musahani moya kakitu mwaka mweupe kenye kanatakata, unatia kukakitu kenyewe kanatakata, hapana kutia mkitu ya buchafu. Mkasaani utatengeneza pate yako, unaitia mukasaani kenyewe kanatakata. Apre hapa sasa utatafuta koton, koto sawa hii yenyewe mie na kuonesha hapa. Hii pate ukishatosha kumoto utaiacha panda 45 minutes ipole. Après ile 45 minutes njo utakamata sasa hii koto. Hii koto ukenda mu pharmacie au mubutiki utaikuta, utainunua. Njo utakamata sasa pate yako kidogo unaitia kwa hii koto. Ukishetia kwa hii koto gisi unaona mimi nimekutilia pale, unaisambaza, njo utanawa anise yako mzuri kule kumatako, utaingiza inakuwa sawa suppositoire, inaomba harufu ile ya hai iingie, maana yake kule kumatako kuna washaka na unayua efe ya asali. Hii asali itaenda kumaliza ile probleme, utaifanya panda des semaines, ile shida itakuwa imeisha. Nguvu yako ya kinaume kama uko mwanaume itakuwa imerudia, na kama uko mwanamke ile probleme itakuwa imeisha, itakuwa imeisha. Kwa hiyo sasa kitu kenye utafanya tu, jiabone kwa hii chaîne, partage video, tukutane kunyingine.